Kuna viwili vinazungumzwa. Muona mjadala umekuwa mrefu juu ya lile goli, kama ni offside sio offside. Sisi tumeangalia marejeo ya video na bado tuna mjadala mrefu.
Yeah.
Niambie yule ambaye anatakiwa aamue pale pale.
Ndani ya nusu sekunde.
Yaani sijui kama wananielewa. Sisi tumeangalia video ile.
Na sisi tuliokuwa uwanjani ilikuwa ni kama hujui nini kimetokea. Yaani wala tu goli, mtu analalamika, watu wanarudi ndani.
Ehe. Sijui kama wananielewa.
Jobu umemaliza
Yaani sisi tunaangalia video na bado tuna mpishano wa mawazo. Alafu kuna yule ambaye inabidi aamue pale pale. Pale pale.
pale.
Umezungumzia kuhusu Camara kulalamika. Mimi sijui Camara alichokuwa analalamika. Kuna viwili pale. Analalamikia offside au analalamikia obstruction? Kipi kati ya hivyo? Umenielewa? Kama ni offside, na uhakika hata yeye ukienda kumuuliza offside iko wapi, anaweza asikueleze ninachoongea hapa. Yeye anaweza kaisi tu kama Pacome alishazidi kuanzia mwanzo. Meanwhile, offside yake ilikuja kufa baada ya Maxi kuondoka na mpira.
Yeah. Yes.
Kama atazungumzia obstruction nitamuelewa. Mimi mpaka sasa hivi mtu yoyote anayezungumzia offside haipo, it's very clear offside haipo.
Lakini sio offside. Haipo.
Offside haipo. Yaani kitu offside futa. Umeelewa? Mimi point ambayo naweza nikaielewa hapa sasa hivi tukijadiliana obstruction ya Pacome kwa Rushine. Hiyo ndio kitu tunaweza tukakaa kwenye mstari mmoja tukaelewana.
Yeah. Ina make sense, yeah.
Offside, yani neno offside lifute. Mimi siwezi nikalipokea. Kwa marejeo yote niliyoangalia offside futa.
Haipo offside pale.
Yaani kwangu mimi futa hiyo. Tujadiliane obstruction ya Pacome kwa Rushine.
Kama ilitosha kuwa foul.
Hiyo kwa sababu yes, kwa sababu hapo mgongano upo kweli. Sasa tuambizane, na Rushine alikuwa anaenda kutaka kumchallenge Maxi. Sijui kama tunaelewana. Sasa hapa ndo ambapo tunapaswa kupajadili kwa mimi mtazamo wangu, kwa sababu ndo point hapa ilipo. Na ndo hata hao wanaozungumza mambo ya offside hawakuambii kama Pacome kagusa mpira. Wanakwambia kwamba ametokea offside position kumblock
Rushine.
Rushine.
Na
lakini at the time contact ya Pacome na Rushine inatokea, Maxi yuko mbele ya Pacome na Pacome tayari yuko ndani ya mchezo ambao sio offside.
wewe hapa maoni yako wewe sasa kwenye hilo, maoni yako wewe kama Jojob kwenye obstruction kwamba ilitakiwa goli lisimame
Kwenye obstruction iliyofanyika
Ama
au lisisimame?
Lisisimame.
kuna obstruction.
ambayo ilitosha kuwa foul na goli lisisimame.
Kwanza inabidi muambie watu hiyo obstruction unayoisema, umuelezee yule ambaye anatusikiliza kwa Kiswahili maana yake ni nini.
Ngoja nikwambie, obstruction ni kumzuia ya obstruction.
Kumsumbua.
Obstruction ni kitendo cha mchezaji mmoja kumzuia mwingine kufika kwenye eneo la mpira au kucheza mpira, kumkinga tuseme.
Kumkinga.
Kwa hiyo ukiangalia ile video, Pacome amemkinga Rushine. Sasa ni kwa kiasi gani au kwa nguvu kiasi gani na mazingira ya Rushine kuufikia ule mpira yangekuwa ni kwa kiasi gani? Hapo ndo calculations sasa zinakuja kufuata nyingi baada ya kuwa una review tena. Ndo maana ndugu yetu aliyechangia hapo mwanzo alifungua mjadala amekwambia kwa msaada wa VAR, kwa sababu kwa jicho la kawaida
Nagim.
Never.
bado huwezi kuiona hiyo kitu, kwa sababu Rushine naye alikuwa anaonekana anataka kwenda kufanya tackling, sio kama alikuwa anataka kufika moja kwa moja, ni tackle anataka kufanya. Sasa kama anataka kufanya tackling, tackling huwezi kufanya mkiwa mmesimama hivi na hivi, kuna distance kidogo ili uweze kufanya. Sasa hiyo obstruction ya Pacome kwa Rushine ndio ambayo inatakiwa ijadiliwe kwa mtazamo wangu, na basically na basically sio kwa jicho la kawaida.
Hebu iangalie vizuri hiyo obstruction.
Ndio maana nikakwambia kwamba tumeangalia sisi video na tunarudia na bado tumegawanyika kimawazo. At any point siwezi kumlaumu assistant referee, siwezi kumlaumu Arajiga. Na naelewa kwa kiasi kikubwa sana frustrations za mashabiki wa Simba, lakini clearly wana exaggerate jambo, wanalikuza kwa ukubwa huo kutokana na mambo mengi, mazingira ya mchezo jinsi yalivyo. Lakini basically obstruction ya Pacome kwa Rushine ipo.